Ya kuscan ile QR code na ukawa umeingia kwenye project kwenye hii ODK Collect, utakachokiona upande wa juu kabisa, upande wa kulia wa kushoto, utaona jina la project. Kwa mfano hapa imeandikwa project demo, wakati upande wa kushoto kabisa juu utaona herufi ya kwanza ya hiyo project. Hapa maana yake uko kwenye hiyo project ambayo yule mtu aliyekutumia scan QR code tayari amekuruhusu kuingia. Then baada ya hapo utaona kuna button kama moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Moja ya kwanza kabisa imeandikwa create new form, ya pili imeandikwa drafts, ya tatu imeandikwa ready to send, ya nne imeandikwa send, ya tano imeandikwa download form na ya sita imeandikwa delete form. Sasa ili uweze kuanza kucollect data, kwanza lazima uende kwenye kudownload form. So sitaelezea hizi button zingine, naanza kuelezea button ya download form. Kwenye download form unachokifanya, unaenda pale kwenye ile button iliyoandikwa download form. Hii ndio form, ndio button ambayo inaturuhusu sisi kupata zile form au questionnaire sasa ambazo inabidi tuende kuzifanyia kuzicollectia data, kwenda kuzitumia kwenye data collection. Kwa kuzipata unaenda unabonyeza palipoandikwa download form. Ukibonyeza download form itaanza kuconnect na server kwa sababu zile form ziko kwenye server, then zitafunguka form zote ambazo zipo kwenye hiyo server, na hapa zitafunguka zote ambazo huyo mtu anazifanyia ameziandaa aliyetengeneza form. Sasa unachokifanya una kwanza una clear all. Uki clear all unabonyeza hiyo button iliyoandikwa clear all, then unakuja unabonyeza ilikuwa hapa, ilikuwa zote zimekuwa selected, then ili uzi clear unabonyeza button iliyoandikwa clear all. Ukiclear baadaye unaenda kwenye fomu ambazo zinakuhusu ambazo unaenda kuzitumia kwenye data collection. Huwezi tu kujaza mafomu yote, chukua zile zinazokuhusu. Kwa kesi yetu sisi kuna household form number 2, tool number 2 inaitwa household questionnaire na tool number 4 inaitwa retail questionnaire. Hizo ndio fomu ambazo zinatuhusu. Ukishazitiki unaenda unabonyeza button iliyopo mkono wako wa kulia chini, ya chini kabisa imeandikwa mkono wa kulia imeandikwa get selected. Ukibonyeza hapo inakuwa imekupa, inakuambia all downloads are succeeded. Then unasema okay. Hapo unakuwa umeshazipata form zako, maanake ziko tayari kwa ajili ya data collection.